E bwana, mambo vipi? Kama kawa kama ile, ni Mullah Media, SANAA Kipaji ndio kipindi ambacho kiko online this time. Leo bwana, tumeingia kitaa fulani, tumeonana na jamaa ambaye anafanya shughuli za udesigner pamoja na kufanya mapambo kama haya kuingiza sokoni. Nyewe mnaona kama ni taka, lakini yeye amesema anaweza kutumia kama fursa. Tuwenzao ndio tukamsikiliza mshikaji, muangalie yeye anapiga mishe gani na anafanya kitu gani. Mtangazaji wako ni G Mos G wala wala toto la Machaula. Hey brother, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawa. Leo tumekutembelea Mullah Media leo.
Nashukuru sana.
Bwana, leo nimefika tu hapo mlangoni kwanza nimedata mapambo ambayo nimeona, nimejua kabisa la brother una kitu. Tumeamua kuja kufanyia interview. Kwa majina unaitwa nani?
Da, kwa majina mimi naitwa Samuel Weston Mwandu, lakini kwa kazi zangu kwa jina naitwa Sam Maela.
Sam Maela.
Yes.
Ukiachana na jinsi ulivyo design ofisi yako, kazi kubwa sana ni ipi?
Kazi kubwa sana ambayo inaniingiza kipato ndo kazi yangu ya dreadlocks na kubandika kope wanawake, kutengeza kucha, kupaka wanja, umeelewa, na kuchora tattoo pia ndo kazi yangu ya artist.
Hapo kwenye tattoo hapo nyanda za juu kusini ni wachache sana ambao wanafanya kazi hiyo kama kuchora tattoo. Na gharimu shilingi ngapi kwa tattoo kama nataka niandike I love you mama au nini?
Kila tattoo ina bei yake pande za ofisi, inategemeana tunaelewana vipi na mteja wangu.
Mpaka saizi kuna muda gani katika kazi yako?
Da, yes, na usema kweli kazi na uzoefu sana kwa sababu nimeanza kwa muda mrefu. Nachoshukuru Mungu pia hii kazi imenipa matumaini sana mpaka leo hii napiga kazi hizi na bado naendelea kufanya kazi. Mimi nafanya kazi, nachora tattoo, nabandika kope, kucha, nachora wanja. Yes, warembo wote, watu wote nafanyia kazi hizi hapa.
E bwana, nimesikia hapo kwanza umesema unapiga, unabandika kope, unapiga kucha rangi, kucha bandia pia unaweka. Afu hizo kazi tunajua kabisa ni za wadada, mabinti binti. Hii kwako inakuletea changamoto gani?
Da, kiukweli changamoto ni nyingi, lakini kwa mtu anayejiamini, mimi kwa kazi yangu mimi nafanya kazi yangu tu na siwezi kufanya kazi labda ya kudeti na mteja wangu. Ni kitu ni ngumu zaidi ya kufanya nini? Ya kupata kipato kupitia yeye. Bila hivyo mimi siwezi kupata pesa. Cha kwanza nicho.
Ni vijana wachache sana, jinsia ya kiume ni watu wachache sana kufanya kazi kama hizi. Wewe kitu gani ambacho kilikuvutia hadi ukaamua ufanye ujihusishe na kazi kama hizi?
Kiukweli kazi nilipenda toka kitambo sababu ni artist, umeelewa? Kabla ya kuanza kazi hizi hapa nilikuwa ni mchimbaji wa madini, nikatoka kwenye uchimbaji ndo nikaja nikahamia katika kazi za urembo kama urembo wa wanawake, kubandika kucha, kope, kutengeneza dread. Tunataka kutaka kuungiwa nywele za kawaida naungiwa nywele kawaida, nywele za kuunganisha hizi wanaita artificial, tunaunganisha pia.
Unawasa nini sasa wale vijana ambao wanajua kabisa eti kufanya kazi kama hizi ni za watu wa kike tu, wenyewe hawawezi kufanya kwa sababu hivyo yani. Wewe unawasa nini?
No, kwa mimi nawasihi vijana wenzangu, hii kazi ni kazi ambayo ya pesa sana, umeona inatuingizia kipato cha msingi, watu tunapata kulisha familia zetu, umeona bwana. Unaweza ukafanya kazi hizi hapo ukawa na majengo yako, nyumba, magari. Kwa kazi hii inayofanya sisi ambao vijana wengi wanaidharau. Mimi hii kazi imenipa kipato kikubwa sana katika maisha yangu toka nimeanza hii kazi, kwa sababu nimejaribu kufanya kazi za madini, sikuwahi kupata maslahi yoyote zaidi ya kutumia pesa ovyo. Lakini kazi hii hapa imeniingizia kipato kikubwa na naipenda kutoka moyoni mwangu. Cha kwanza ni hicho.
Cha pili sasa, swala la pili, alafu swala la kizushi kwa wale vijana ambao kabisa wanaamini kabisa mtu mwenye dread au wazazi ambao wanaamini mtu mwenye dread au mtu ambaye ameweka rasi kama hizi, tumesema zile unaweza kupandishia rasi zingine ya ameweka, huwa wanamchukulia ni mtu ambaye hafai katika jamii yao, wanamchukulia ni mtu fulani ambaye ni tuseme ni in short tunasema ni mtu ni muuni. Wewe unawasa nini wazazi ambao wanazungumzia mambo kama hayo hapo?
Pana kwa sisi marasta tunavyojijua, rasta hakuna rasta mwenye imani zaidi kuliko mtu yote wanavyomwaza, tofauti na mawazo yao. Yes. Kwa sisi ambao tunafanya kazi zetu hizi tuna imani kwanza, isitoshe. Ili mradi ufanye kazi yako upate chochote kitu, umeelewa, uweze kulisha familia yako, kwa sababu mimi mwenyewe nina familia na watoto watatu, umeelewa, na mke pia.
Eh bwana, najua wazazi mnaweza kulichukua hilo. Sio kila mtu mwenye rasi au mwenye anafanya mishe kama hizi hapa anaweza kuwa ni mtu wa kutumia bangi au akawa anachukuliwa ni mtu wa tofauti katika jamii. Najua hilo wazazi mnalichukua, na nyie vijana ambao mnasema kwamba eti kufanya kazi kama hizi ni kazi za kike, sio kweli. Ingia jaribu, brother anaweza huyo kushauri. Unaona kama una kamba fulani hivi. Hii ni nini?
Da, hizi ni dreadlocks ambao ni original. Yeah, ni original ambao ni nywele ya binadamu, lakini Nimeitengeneza afu imekuwa style hii ambayo ni nywele ambayo ni hii hapa. Hii ni
Ni nywele ya binadamu, ni material inatoka kwenye nywele ya mtu.
yes, lakini imetengenezwa inakuwa usawa huu hapa. Hii ndo hii. Yes. Lakini na pia kuna nywele zingine ambazo ni artificial tunanunua dukani tunatengeneza inakuwa muundo huu.
Bwana, kwa sisi wa Afrika blaza, nywele kama hizo hapo nikitoa kwenye kichwa cha mtu ukatengeneza kama hivyo ulivyosema na kupeleka kwa mtu mwingine, kuna baadhi ya magonjwa tunaweza kupata. Je, ili hapa alileta changamoto yote katika kazi yako?
Ano, hii haileti changamoto, lakini mtu mwingine anakuulizaje? Mbona hii nywele wanasema ukiunganisha nywele kwenye kichwa cha mtu inaleta madhara kwenye kichwa cha mtu? Naambia hapana, kwa sababu nywele yako inakuwepo iko chini, hii inaiunganishia juu, siunganishi chini. Yaani yale maoteo yanakuwepo chini ya ngozi yako tofauti na hizi. Kwa hiyo hii nywele inakuwa ni mfu ambao nywele iliyofariki. Kwa hiyo haiwezi kuleta madhara kupitia nywele yako ya katikati ya kwenda kwenye ngozi yako. Hii inakuwa juu. Kwa hiyo haiwezi kufanya chochote effect yoyote.
Swali lingine la kizushi blaza, hizo nywele huwa mnanunua au ndo zile ambazo tunachukua masaluni au zinakuwa ni dread ambayo ni rasmi ameshafumua mtu mwingine?
Yeah, hizi yes, kuna mtu anaweza akaja hapa kwambia bwana, mimi bwana Samuel, mimi nauza nywele. Lete tuzione. Naambia sawa, ni nywele original ndio nilinyoa, basi nauza. Naambia sawa, shilingi ngapi? Tunaelewana bei. Ananiuzia na mimi nazianza kuzirekebisha, kuzitengeneza.
Bwana, umetisha kinoma noma. Kwa watu ambao wako mbali na Mlowo, licha wako mbali na Mlowo, wengine ni wageni sasa hawajajua ofisi ambako inapatikana, unaweza kuambia ofisi zako ziko mitaa gani?
No, ofisi yangu hii hapa nimefungua Mlowo, sehemu moja hapa inaitwa Dampo. Dampo juu ndo nilikofungulia ofisi yangu ya jina la Sam Maela. Na ofisi nyingine ambayo iko Tunduma ambayo iko mazingira ya Valentine High Class pande zile, na jina lenyewe natumia Sam Maela lile lile. Na kacha ni hizi hizi. Yeah.
Kule kule umewacha vijana.
Yeah, kule kuna vijana wangu wako kama wanne hivi. Yes.
Sasa hii blaza umetisha tisha. Kumbe unaweza kutoa hata ajira kwa watu wengine ambao unajua kabisa wako lile.
Sana sana nawakaribisha sana tena sana tena sana.
Umetisha. Ndio blaza, hii kazi umesema una muda nao kama miaka mingapi hivi? Naweza kutaka kujua hii kazi ulijifunza, yani ni kipaji ambacho Mungu tu amekubless wewe mwenyewe unacho, au kuna mtu amekufundisha, au ni urithi tu kutoka kwa wazazi?
No, hii kazi bana, mimi nilianza na kazi za kunyoa. Nilivyotoka katika kunyoa, kushevu watu nywele, nikapata kijana mmoja anaitwa Kipinge, ni kijana wa Iringa. Yule kijana alikuwa anafanya kazi ya kucha, so nilivyokutana naye akawa anakuja kama kuniomba mtaji kwangu, na mimi nikamwambia ofisi sio ya kwangu, hii ofisi nimeajiriwa tu. Nikamwambia okay, basi poa. Nikamwambia mimi sina pesa, labda kama wewe unataka nijifunze kazi yako, kama uniamini, naomba ufanyeje, unifundishe kazi yako wewe. Umeona, kanambia kama kweli unataka nikufundishe kazi yako, twende Kariakoo tukachukue nini mazaga, mambo ya nini, material.
Chukue material ya.
Nikachukue material, nikamwambia sawa. Hiyo siku nikafunga ofisi ya saruni, nikaenda kuchukua mambo ya rangi, akanunulia kama rangi 12.
Sahi.
Nikaenda kununua rangi. Mwanzo ndo tulivyoanza mwanzo kujifunza kazi ya kucha. Na kazi ya kucha nilivyojua, basi na mimi nikajiingiza kwenye mambo ya dread bila kujitambua pia. Kwa hiyo nikienda sehemu nikiona watu wanatengeneza nywele na mimi naangalia, umeona, naangalia fresh. Ndo kujua kwangu kutengeneza hizi nywele mpaka kesho. Nilivyotoka hapa nikawa nimesafiri kwenda zangu South Africa. South Africa ndo nikaenda kuimprove zaidi kupitia kazi hii hapa.
Ni Stanford Kipinge mwanangu, kama unaendelea kufuatilia Mullah Media mwanangu, shout out sana blaza. Nakubali, nakubali, nakubali.
Asante sana.
Sasa blaza, kama kuna vijana wote ambao wameipenda kazi yako kupitia Mullah Media, wanahitaji kujifunza, wanahitaji kupata vitu official kama hivi hapa, unaweza kuwasaidiaje?
No, kiukweli kazi mimi nawafundisha vijana wengi sana na bado nahitaji zaidi kuwafundisha kwa sababu hii kazi ina maslahi kwa sisi vijana, kwa sababu tunawachia urithi tu, kwa sababu sisi ni watu wa kupita tu, sio kana kwamba tunaishi milele, umeelewa? Kwa mtu anayetaka kupata mafunzo anakuja anajifunza, lakini anatoa chochote kitu.
Sahi.
Yes.
Bwana umetisha kinoma noma blaza. Bwana vijana, fursa ndo kama hizi hapa. Sio mnakaa mitaani unasema oya, mishe hazieleweki, hali ngumu, mishe zimekaza, wakati wenyewe kuna fursa kama hizi hapa mnaziacha tu oya. Kwa blaza, kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani au bado?
Natumia kwa jina langu, natumia Sam Maela.
Sam Maela.
Sam.
Yaani hapa ni Facebook, Instagram.
Kila kitu, Facebook, Instagram, WhatsApp, kila kitu jina langu ndo hilo hilo.
Unaweza kutaja namba ya WhatsApp, mtu anaweza kuona kuingia kuwarushia mambo ya mitindo mitindo ili wao wanakuja.
Yes. 0653 82 33 96.
Unaweza kurudia tena brother?
0653 82 33 96.
Bwana, brother tunamaliza kivo. Brother ametisha kinoma noma. Ila nikitoka hapa narudi tena. Nimemiss mitindo yangu. Mtangazaji wako ni G Mos G wala wala mtoto la mama Chaula. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tutakutana. I wanna see you.